Vijana vibaya. Ukitoa pointi yako, kuna wale watu wamebaiwa pombe pale, wamekunywa pombe wanapiga pale kelele. Nataka niseme na ninaongea nikiwa nyumbani na sina uoga, na hii kaunti mtu hawezi nitisha ati nisitembee mahali fulani. Hii kaunti ni yangu, nimezaliwa hapa, nimezaliwa hii Kakamega County hapa. Na wewe ambao unanitisha, pengine umetoka nje ukanunua hapa. Mimi nataka niwaambie nyinyi viongozi, raundi hii ni wakati wa kushikana. Namba ya Mluya iko sawa, tuko na kura ya kutosha. 203 Mkikuyu na Mluya walishikana wakaunda government, na hii historia inajirudia. Na mimi nataka niambie mandugu zangu, kwa sababu ile government inakuja, mimi nitakuwa ndani. Ruto hawezi rudi. Ile government ambayo itakuwa, mimi nitakuwa na kuni ya State House, mafi yangu na kuni ya State House, nitakuwa ndani. Na Waluya mimi nikiwa ndani nitahakikisha, kwa sababu mimi sio mtu wa binafsi, nitahakikisha hii kampuni yetu ya Mumias Sugar Company, yule president ambaye atakuwa, lazima hii kampuni ifanye kazi, na sio hii kampuni peke yake, Webuye Pan Paper ifanye kazi, kwa sababu pale Webuye Pan Paper wamefanya kikao ya kutengenezea pale pombe na kuchukua makaratasi ya Mumias Sugar Company ya sukari na kwenda kupaki sukari ya Uganda hapo Mumias Webuye Pan Paper. Na tunajua hiyo biashara, tukiwa kwa uongozi, hiyo biashara tutaifunga immediately without fearing. Nataka niongeleshe watu wangu Waluya, tafadhali Waluya, na waomba kama kijana mdogo, kijana ambaye anaongea ukweli, lazima tukue intact. Intact ni kumaanisha tukue block. Mtu asiingie tu hapa ati wakina Musalia wanakuja wanaanza kusema niko na numbers, ni wamenunua watu, wamelipa watu. Hatuwezi fanya siasa kama hiyo, hatuwezi. Ati wewe kijana jiulize, mwanasiasa anakuja anakupatia 200, unampatia kiti, anaenda miaka 5, mtoto wako hana basari, wewe mwenyewe unakaa maisha ya shida. Piga 200 kwa miaka 5, hiyo ni pesa ngapi kwa mwezi? Unasema mwanasiasa anaiba pesa. Anaiba pesa kwa sababu alichukua 200 yake akakupea na ukanunua nyama hiyo siku. So mimi nataka niambie watu wa Western, pesa ikikuja kuleni, lakini ile kitu mimi naomba kwa amani, tuweke kura yetu kwa bloku. Tusipige kura kama watu wajinga, tupige kura kama Wakikuyu, tupige kura kama Wakamba, tupige kura kama Wajaluo. Bloku. Tukiamua ni Natembeya, tuende kwa Natembeya. Tukiamua ni Reuben Kagame, tuende hapo kwa Reuben Kagame. Tukiamua ni Eugene, tuende hapo kwa Eugene. Hawa watu wote, Reuben Kagame, Eugene Wamalwa, George Natembeya, tengenezeni coalition na itakuwa na moto wa kuotea mbali. Hii nawaambia ukweli kwa sababu mimi nimetembea ground, nimeona pale Vihiga, nimeingia Vihiga, watu wamenipokea kama kinara. Yaani haki ya Mungu, hapa Kholera Ward ndio watu wanadharau mimi. Mimi naambia viongozi wa Kholera Ward, mwache hii upuzi mko nayo. Kuna huyu mwenye aliiba pesa kwa kaunti wakafuta kazi, Omoro. Omoro imagine amepewa kazi ya kusimamia vijana, ati alikuwa anakata kijana 200 200. Nataka niwapigie hesabu ya kwamba in Kakamega County tuko na ward 60. Ward 60 walikuwa wanachukua kwa kila ward vijana 50 50. 50 hizo ukipiga hesabu hiyo ward 50, ward 60 times 50 50 vijana, au utakuta ni namba mzuri. Namba mzuri Omoro anakata 200 200 kwa kichwa. Ndio yeye amechukua hiyo pesa akanunua hasi ya kutoa watu mochari. Akili ya kukua marehemu, akili ya ujinga ndio vyo Omoro ako nayo. Mimi nataka niambie Omoro ya kwamba I Nuru Malebo Okanga nakuja kukabiliana na wewe mundu kwa mundu. Nitadili na wewe kama mnyama. Kwa sababu nasikia tu unatembea unasema mimi sijasoma. Mimi nimekubali. Mimi hakuna mahali nimeenda kuharibu nyumba za watu na pesa. Unachukua wamama wa watu kwa sababu ule kijana hana pesa, unaenda unatongoza bibi yake, unalala na yeye. Unaharibu wanawake, unaharibu ndoa za watu. Mimi nakwambia ukweli. Osama, inataka niambie watu wa Kholera Ward, watu wa Innovatrack walifanya utafiti wakakuta out of my MCA wale wako Kakamega kwa ward 60, Osama ndiye alikuwa namba 60. Shoto. So guys, Mimi nawapenda sana na tuendelee kusukumana, tuendelee kutengeneza amani in Western Region, tutembee pamoja ili matakwa ya watu wetu isikilizwe na watu wetu, msikubali kutumika. Tukae pamoja ili kura ambayo inakuja itusaidie. Thank you very much. God bless you.